Kwa majina yangu naitwa Mansuri Ahmada, ni mwenyekiti wa umoja wa waendesha bajaji za abiria kwa maana UWB mkoa wa Mwanza. Sisi kuhusu msimamo wetu kuhusu swala la maandamano ya tarehe 15, sisi hatuna muda wa kuweza kuandamana. Tunahitaji kufanya kazi kwa sababu hatuoni sababu pia ya kuandamana. Maanake pia kila jambo huwa lina sababu zake. Mtu anaweza kaa anaandamana na hii ni uhuru, mtu ameruhusiwa kuweza kuandamana na watu watalindwa na wameelekeza watatoka wapi kwenda mpaka wapi. Ila sisi hatuna sababu ya kuweza kuandamana kwa sababu za msingi ambazo tulizonazo. Kwanza, bajaji mpaka sasa hivi unajua tunafanya kazi kwa uhuru mzuri sasa hivi. Tunaenda mjini, tunapeleka abiria sehemu yoyote kwa utaratibu mzuri. Kwa hiyo pili, pia uelewe bajaji yetu sisi ilipunguzwa faini kutoka 30,000 kuja 10,000. Sawa, kitu ambacho ilikuwa ni tofauti. Kwa hiyo kwanza tunaishukuru serikali. Sasa tunaweza kwenda kuandamana kwa maana tunadai kitu gani kingine zaidi hapo. Lakini pili, watu waelewe, mapato yalikuwa ni 180,000 mwaka ulioisha, lakini mwaka huu mapato ni 120,000. Labda kama kuna watu pia watakuwa hawajajua hilo jambo. Hiyo ni serikali tunaishukuru sana. Lakini vipo vitu vingi sana ambavyo katika jiji letu la mkoa wa Mwanza tunaviona na vinaendelea kufanyika kabisa. Labda mtu ambaye hawezi kuona, sawa. Ukiangalia Busisi pale daraja lile linaendelea kujengwa na karibia linaisha, lakini kuna SGR watu ambao wanapita pale wanaona endelea kujengwa. Kuna maendeleo mengi sana yanafanyika, meli zinaendelea kujengwa, kuna maeneo ya barabara ambazo zinaendelea kujengwa, japokuwa kuna barabara ambazo bado ni mbovu. Kwa hiyo tunaomba serikali maeneo ambayo bado hawajafikiria waendelee kufanya mchakato waweze kuweka sawa. Lakini kimsingi sisi kama bajaji, na mimi nikiwa mwenyekiti wa umoja wa waendesha bajaji za abiria mkoa wa Mwanza, hatuna sababu ya kuweza kuandamana kwa siku ya kesho, na sisi tumejikita katika kutafuta riziki. Kwa tunatoa msimamo wetu wa chama. Hakuna mtu ambaye ataenda kuandamana kwa sababu ya aina yoyote. Sisi tuko vizuri, tunamshukuru Rais anaendelea kufanya kazi vizuri na wasaidizi wake waendelee kutekeleza majukumu yao. Swala la kusema tumchukulie hatua yule ambaye ataenda kwenye maandamano, nafikiri nilivyozungumza, sisi hatuwezi kudili naye sisi kwa chama kama chama, ila tunamuelekeza ajitambue na aweze kutambua, kwa sababu maandamano pia unajua ni haki na wamepewa ruksa waweze kuandamana. Sasa Mheshimiwa Rais kwanza ndo watu waelewe kwamba huyu ni rais wa aina gani, hajawahi kutokea katika mazingira kama haya. Anawaruhusu watu wafanye kila ambacho wanapenda kikatiba waweze kuandamana, unaelewa vizuri. Lakini sasa kwa sisi ambao tunajitambua, ninaamini watu wangu wanajitambua vyema sana, hakuna mtu ambaye ataenda kuandamana. Kwa hiyo tunawasihi na tunawaelewesha wajue tunafanya kazi katika mazingira ambayo mpaka sasa tunatetewa na serikali yenyewe tuweze kufanya kazi tupate kipato. Kwa hiyo tujikite katika kutafuta kipato, sio katika kwenda kuandamana kule tunapoteza muda baada ya kutafuta riziki kwa ajili ya familia zetu. Kwa hiyo tunawaelekeza watu wetu, hakuna mtu ataweza kwenda kuandamana, na kisheria maanake yuko huru kuweza kufanya, ila kwa sababu mambo ambayo yanafanyika tunayaona ni mazuri, hatuwezi kwenda kuandamana. Mpaka sasa hivi unavyoziona hapa kuna bajaji nyingi sana. Hapa tuko katika kituo cha Golden, moja ya vituo ambavyo ni vya UWB, ila kuna vituo vingi sana Mwanza. Kuna bajaji zaidi ya 3,000 Mwanza hiyo unayoiona. Watu wanafanya kazi kwa amani na kwa uhuru. Sasa mtu anaenda kuandamana anatafuta kitu gani? Kwa hiyo hatuwezi kufanya vitu vya namna hiyo. Tuko busy kufanya kazi, na kwa ufupi tunaona kazi anayoifanya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunaona kazi anayoifanya na lazima tuendelee kumsupport sisi kama vijana ili aendelee kufanya manufaa mengi sana kwetu. Hapa sasa hivi unavyoona bro, kuna bajaji nyingi sana zaidi, pia watu wamepata bajaji kupitia mikopo. Kuna mkopo mmoja unaitwa Master Boda. Haukuwahi kutokea mkopo ule, ila ni kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa nchi. Sawa, Master Boda unatanguliza asilimia 20 kidogo, unapewa chombo na unafanya kazi kwa amani sana. Tofauti na ambavyo unaweza kupata mikataba ya nje ambao unalipa kwa kiasi kikubwa, unaweza kumaliza hata miaka 4 bado unalipa hesabu za mtu. Kwa hiyo Master Boda ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa nchi. Tunaendelea kufanya kazi na anaendelea kutuona vijana wake tufanye kazi. Kwa hiyo tunaendelea kumsupport na sisi tuko nyuma yake katika maendeleo ambayo anayafanya.
Majina yangu naitwa Valentini Tarimo, ni mwenyekiti mstaafu wa BCRO na muasisi wa bajaji mkoa wa Mwanza. Ndugu waandishi, tumekuja mbele yenu leo kuzungumza kama madereva wa bajaji na viongozi wastaafu mkoa wa Mwanza. Hatuna sababu sisi madereva kesho kwenda kwenye maandamano kwa sababu ya shughuli kubwa au kwa sababu ya mambo ya msingi ambayo yako mbele yetu. Ndugu mwandishi, bajaji tumepata fursa nyingi kupitia idara ya serikali. Mfano, tulikuwa hatukopesheki. Leo kupitia NMB, kupitia CRDB, kupitia Access, kupitia Finca tunapata mikopo. Sasa leo tuna mikopo leo, alafu wakati huo tena uende kwenye maandamano, ule uwezo wa kuzalisha unakuwa uko chini. Kwa hiyo tunawasihi na tunawaomba madereva wetu wafanye kazi. Ukienda kwenye maandamano, ingawaje ni haki, ule muda wa kuzalisha utakukosa. Wakati huo utaenda kudaiwa marejesho. Ndugu mwandishi, hapo kabla serikali yetu imefanya mambo makubwa.
Kabla ya hapo faini ilikuwa ni shilingi 30,000. Leo rais wetu ameona kilio cha Watanzania, kilio cha wanabajaji Mwanza na nchi nzima. Amepunguza faini kutoka 30,000 mpaka shilingi 10,000. Leo lazima tumsapoti, tuseme nchi iwe na amani, watu wafanye kazi, tuzalishe. Tunategemewa na familia, tuna watoto wanasoma, ule muda wa kwenda kwenye maandamano hatuko nao. Ndugu mwandishi, hao kwenye maandamano hao wanaotuhamasisha wao tayari wana vyao mfukoni. Wana zaidi ya bilioni 2 na pointi wanazo mfukoni. Kwa hiyo wakienda kwenye maandamano uhakika wanao. Sisi ili ule lazima utoke. Kwa hiyo ndugu mwandishi, niseme tunasupport serikali, tunaungana na serikali, tunawasihi vijana wetu wafanye kazi, tuzalishe ili maisha yaende mbele.
Kwa majina naitwa James Boniface, katibu mkuu wa Umoja wa Waendesha Bajaji za Abiria mkoa wa Mwanza. Mimi niongelee katika mazingira ya ufanyaji kazi wa bajaji Mwanza. Tunajua Mwanza bajaji zimekuja muda mrefu, lakini zilikuwa hazina uhuru wa kufanya kazi. Hapo nyuma bajaji zilikuwa haziruhusiwi kuingia mjini. Tumepiga kelele sana kama viongozi kutetea watu wetu ili tuweze kupata vituo mjini vya kufanya kazi. Serikali yetu ni serikali sikivu, inasikia maoni, inasikia vilio, inasikia maoni ya wadau. Kwa hivyo kupitia serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumesaidiwa, tumeweza kupata vituo mjini vya bajaji ambavyo mwanzo haikuwa inawezekana kirahisi. Mpaka sasa hivi unavyoona bajaji zinatoka hapa zinaingia mjini, ni serikali imetusaidia, imetusapoti, tumeweza kupata vituo mjini tofauti na mwanzo ilivyokuwa. Kwa hivyo sisi tunaweza kuwashauri kama katibu mkuu, na shauri wanachama wa UWB mkoa wa Mwanza, hakuna sababu ya msingi ambayo inaweza kutufanya tuandamane. Navyojua kwamba kama kuna masuala ya changamoto na mbalimbali yanaweza kumalizwa kisheria, tunaweza tukachukua changamoto zetu tukapeleka serikalini na tumekuwa tukifanya hivyo. Mara nyingi serikali imekuwa inatusikia, inatusaidia, na hapa tulipo changamoto tulizonazo ni chache sana. Kwa hivyo sisi hatuna sababu ya msingi ya kuandamana, wakati tukijua kabisa maombi yetu serikalini huwa tunayapeleka yanafanyiwa kazi. Hata hapa tulipo tunafanya kazi kwa uhuru asilimia kama 90. Kwa hivyo hatuna sababu ya msingi ya kusema tunaingia barabarani kufanya maandamano ikiwa serikali inatusikia, changamoto zetu inazifanyia kazi. Tunapata mikopo kama waliotangulia wamesema, tunapata mikopo ya bajaji katika mazingira nafuu. Kwa hivyo mimi nashauri kama katibu mkuu wa UWB, wanachama wangu waweze kufanya kazi. Hakuna sababu ya msingi ya kuingia barabarani ikiwa serikali inatusikia. Bajaji kama bajaji ukifuatilia, tulikuwa tuna mgogoro mkubwa na watu wa daladala mpaka sasa hivi unaendelea, na watu wa taksi na bodaboda, lakini kupitia serikali yetu tumeweza kukaa chini na watu wa bodaboda na watu wa taksi tukaweza kusuluhisha hiyo migogoro. Sasa hivi tunafanya kazi kwa amani, tukienda kuomba vituo sehemu yoyote tunapewa vituo, tunafanya kazi. Kwa hivyo mimi nashauri kwamba tufanye kazi, serikali nasikia kuna njia halisi na rasmi ambayo inaweza kutufanya sisi kupeleka malalamiko yetu na yakafanyiwa kazi, sio njia ya maandamano. Kwa hivyo nashauri kama tuna changamoto zetu, serikali yetu itatusikia na tutazipeleka na itazifanyia kazi. Vijana wafanye kazi, waache kupoteza muda. Mimi yangu ni hayo, nashauri vijana wetu wafanye kazi, tusipoteze muda kwa ajili ya kuingia barabarani, ni kama tu tunapoteza muda wa kufanya kazi.
Asante. Kwa majina naitwa Ali Deus Masunu, ni mwenyekiti wa waendesha bajaji wilaya Ilemela. Nimesimama hapa kwa niaba ya wanailemela kuhusiana na maandamano. Ni kwamba sisi kama waendesha bajaji hatutahusika na maandamano ya tarehe 15. Kwa nini hatutahusika? Kwa sababu chama cha waendesha bajaji mkoa wa Mwanza, yani UWB, kimesajiliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani kwa lengo moja tu la kutoa huduma ya usafiri. Kwa hiyo haya maandamano ya tarehe 15 yanahusu vyama vya siasa, na sisi sio wanasiasa, sisi tupo kwa ajili ya kufanya kazi. Mambo mengi tunashukuru serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan imetufanyia. Nafikiri waliotangulia wameeleza, miongoni mwayo ni faini kutoka 30,000 mpaka shilingi 10,000. Lakini pamoja na kwamba tuna madai yetu, basi tunaendelea kuyawasilisha kwa njia ya busara na hekima na kufuata utaratibu na miongozo mbalimbali tunayopewa na viongozi wetu.